Ni mapema asubuhi jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli analianza juma kwa tamko la kufuta mbio za mwenge ambazo hufanyika kila mwaka tangu mwaka 1961 zilizokuwa zizinduliwe Aprili 2 mwaka huu, pale alipokuwa akiwasalimu wakazi wa Ubungo, Mbezi Mwisho na Kibamba kando ya barabara ya Morogoro, baada ya kukagua maendeleo ya upanuzi wa barabara na ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela eneo la Ubungo maarufu Ubungo Interchange. Kiongozi huyo mkuu wa nchi ameagiza fedha zilizoandaliwa kwa ajili ya mbio hizo zipelekwe Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa ajili ya maandalizi ya kujiweka tayari endapo virusi vya korona vitaingia hapa nchini.
Ndugu zangu, mnafahamu kila palipo na mwenge panakuwa na watu wengi na unakesha asubuhi na mchana na usiku. Nimeamua mbio za mwenge hazitafanyika mpaka korona iwe imeondoka. Kwa hiyo mwenge hautawashwa Zanzibar. Na pesa zote zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge, nimemwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu fedha hizo zitumike kwa ajili ya maandalizi, na ikitokea watu wameugua zitumike kuwatibu.
Kisha Rais Magufuli akazungumzia umuhimu wa ubora wa miundombinu ili kuondoa foleni zilizokithiri jijini Dar es Salaam.
Leo nilikuwa napita kukagua hii barabara, nimeona maendeleo mazuri. Nina uhakika kwa leo, inawezekana katika siku za nyuma msongamano ulikuwa ni mwingi, lakini hivi karibuni msongamano utaisha. Nimepita kwenye daraja la Ubungo interchange lenye ghorofa 3. Sasa hivi nimeambiwa limefikia asilimia zaidi ya 75. Linajengwa kwa zaidi ya bilioni 230 za Watanzania, pesa zenu. Litakapokamilika, na litakamilika mwaka huu, mambo yatakuwa mazuri. Mimi leo nimepita juu.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewaambia wafamasia jijini Dar es Salaam kuwa wanapaswa kuchukulia tishio la korona kwa fursa ya kupatikana kwa vifaa muhimu kutokana na mahitaji makubwa yaliyopo.
Kuna mahitaji makubwa sana ya maski na wananchi wameanza kupaniki, zinapatikana wapi? Lakini kwa sababu viwanda ambavyo vilikuwa vina vingi vinavyozalisha maski viko China, na wenyewe walipopata ile crisis, kwa hiyo vikawa vimefungwa. Ndio juzi nimeona wameanza tena kuzalisha. Lakini hata sisi tuna order, tumeorder kupitia MSD kupata maski, kupata sanitizers. Yaani ni uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tuone kwamba hii pia ni fursa.
Pia Waziri Ummy ametoa maelekezo kwa taasisi mbalimbali za umma na za binafsi.
Lakini nimetoa maelekezo na nadhani kesho au leo nitayatoa tena, kutaka shule zote za msingi na sekondari, makanisa na misikiti yote, ofisi zote za umma na binafsi kuweka maji na sabuni kwa ajili ya kuwezesha watu kunawa mikono au kuweka sanitizers, vitakasa mikono.
Tayari makundi mbalimbali ndani ya jamii wakiwemo viongozi wa serikali na viongozi wa dini wamekuwa wakitoa miongozo mbalimbali ya kujikinga na virusi hatari vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19.